Kuwa nasi. Matumaini ya familia moja katika kijiji cha Karirwara, kaunti ya Meru, kufahamu kilichomfika mpendwa wao miaka 5 iliyopita yamesalia ndoto ya mchana. Familia hiyo inadai mpendwa wao Geoffrey Gitere alitoweka mwaka 2015 na juhudi za kumtafuta hazijazaa matunda. Kulingana nao, hata hivyo, ni kuwa jamaa wao mmoja alikiri kuwa na ufahamu walikozikwa Gitere baada ya kuuawa na mkewe wa pili. Licha ya kupata kibali cha mahakama na kuchimba sehemu alisemekana kuzikwa, hakuna kilichopatikana na kusalia na maswali mengi yasiyo na majibu.
Mapema asubuhi na maafisa wa upelelezi wa DCI wanafika hapa katika kijiji cha Kirirwa, kaunti ya Meru, kutekeleza agizo la mahakama baada ya familia ya Geoffrey Gitere kuelekea mahakamani ili kutafuta ukweli wa wingu la wasiwasi ambalo limewagubika tangu mwaka 2015 mpendwa wao alipopotea. Geoffrey Gitere alitoweka mwaka 2015. Familia yake imekuwa ikitia juhudi kuweza kumtafuta bila mafanikio, lakini kulingana na familia ni kuwa jamaa wao mmoja aliwaambia kuwa huenda Gitere aliuawa na kuweza kuzikwa hapa katika shamba lake, ambapo maafisa kutoka kitengo cha upelelezi wamekita kambi ili kuweza kubaini ukweli.
Ule alituambia mtu iko kwa simu ni mtoto wa hiyo Jane. Ni yeye alikuwa anasema. Alikuwa anasema mnanipika kwa nini? Mimi naifa society na mimi nyinyi mliwa mtu kwa fanywa nini? Akasema bali mweka kwa simu.
Ndio kijana mmoja ambaye amelelewa hapa kwetu wa anti wangu ndiye alisema ya kwamba Gitere hakupotea, aliuawa.
Kulingana na wanafamilia, Gitere aliyetoweka akiwa na umri wa miaka 60 alikuwa na matatizo ya akili, hivyo mkewe wa pili akachukua fursa hiyo kuingia uhusiano na mwanamume mwingine ambaye kwa ushirikiano naye wanadaiwa kuhusika kwa kutoweka kwake. Aidha, baadhi ya wanafamilia walioogopa kuonekana hadharani wanadai kutoweka kwa Gitere kulitokana na hatua yake ya kuuza shamba bila ya kuwahusisha baadhi ya wanafamilia. Juhudi zao za kutaka swala hilo litatuliwe nje ya mahakama na kuufukua mwili iwapo madai hayo yalikuwa ya kweli, wanadai zilipingwa na wawili hao, ndiposa wakaridhia suluhu ya mahakama.
Ilipoenda kotini, tukapatiwa court order, tukaambiwa tukuje tuonyeshane mahali ambapo alizikwa. Sasa ndio maana kwa sababu ni muda mrefu, ndio unaona ya kwamba saa hii tunamtafuta kila mahali, kwa sababu aliposikwa hapo, hiyo kijana alituambia hata ndizi ilipandwa wapi, ilipandwa hapo.
Juhudi za jembe zilipoonekana kutozaa matunda, huduma za trakta la kuchimba zikatafutwa. Mchana kutwa wasipate kitu, ila umma uliokuwa umesubiri kwa hamu ukiwatatiza maafisa wa usalama. Miaka 5 baadaye, familia inaapa haitatulia hadi ifahamike alikokwenda Gitere. Alan Ochanda, KTN.